الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'ani ya Sura Ar-Rum, tukafika aya 40. Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya hii aqida, anatufahamisha aqida ya Kiislamu lazima atakidi hayo, na tayari tumeshaeleza mambo manne. Kwanza, atakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo muumbaji wa kila kitu. Pili, ndiyo aliyotuweka katika ardhi hii kwa muda maalum na kutupa riziki. Tatu, atatufisha Allah subhanahu wa ta'ala na tutakufa, na baada ya kufa tutafufuliwa. Hiyo ndiyo aqida ya Kiislamu. Na tukataja mambo manne haya mpaka tukafika mahala tulipofika kwamba Allah subhanahu wa ta'ala dhakara hadhihi al-atwar, kataja Allah subhanahu wa ta'ala mambo manne haya kulluha fi surati qadaya wa aqaid musallamatun mu'taqadatun biha, ambayo inatakiwa mtu aatakid na kujisalimisha, na iwe ndiyo aqida yetu. La tunkaru abada, wewe haiwezekani kukanushwa kabisa kabisa. Waman ankara shay'an minha, yoyote atakayokanusha kitu chochote katika mambo manne hayo, fa innahu yudrabu biinkarihi ardh alhayat, kwa hivyo ile kukanusha kwake itatupiliwa mbali, ataangaliwa. Liannahu laysa lahu ma ya'taqidu alayhi, hakuna njia hasa ya ku'taqid akawa na akatoka nje kwenye mambo manne haya. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Luqman, qul hal indakum min ilmin fatakhrujuhu lana, je, mna ilmu nyie, mna hoja, mna dalil ili mpate kututolea kinyume na mambo manne hayo? Jawabu itakuja hakuna. Na katika sura Al-An'am hiyo, qul hal indakum min ilmin fatakhrujuhu lana, sura Al-An'am aya 148. Na vile vile katika sura Luqman aya 20, wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilm, wako miongoni mwa watu wanafanya mjadala kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala bila ilmu, bila dalili yoyote, wa kumkanusha Allah au kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo ya kipuuzi, wala hakuna hoja wala dalili wala hudan, wala hakuna njia ya uongofu wa kushika, wala kitabu munir, wala hakuna kitabu ambayo yanaeleza mambo haya ya iliyokuweka uwazi kabisa, hakuna mambo haya. Inafahamika maana yake hakuna mambo haya kinyume na hayo mambo manne hayo.
Warabata at-tawr ar-rabi' bil atwar al-ukhra, Allah subhanahu wa ta'ala kambatanisha sehemu ya nne kwa yale yaliyopita yote. Allah subhanahu wa ta'ala kayapatanisha. Fi hadhihi al-ibara al-basita, katika ibara nyepesi, maanake njia nyepesi, utaiona nyepesi, fupi, nyepesi, lakini kuna mambo adhim ndani yake makubwa sana. Dalilun ala anna al-ahya ba'da al-maut kal khalq al-awwal, ni dalili hasa kwamba kufufuliwa baada ya kufa ni kama kuumbwa kabla kwa hawapo. Bali ile kuumba kabla kwa hawapo ni ngumu zaidi kuliko kufufuliwa. Katika Allah subhanahu wa ta'ala, katika ile kitu tulichozoea sisi, lakini yeye hakuna ugumu kwake. Allah subhanahu wa ta'ala kitu kikubwa na kidogo ni sawa sawa kwake. Warizq walimata, na kutoa riziki na kufisha Allah subhanahu wa ta'ala, la yunkiru minha shay, huwezi kukanusha kitu chochote katika mahali. Wala musawwaghan fil aqli al-inkar, wala haingii katika akili kwamba utataka kukanusha, haingii katika akili. Vipi wewe utakanusha mambo aliyokuumba Allah subhanahu wa ta'ala na kukuweka katika muda na halafu utakufa? Nani anaweza? Hii katika jambo la mwisho ndiyo hiyo kidogo watu wanalo, lakini pia hawana haja hiyo. Baada ya kufufuliwa, kuna watu wengine ndio wanatia vitu vyao ambayo vilikuwa havina maana, lakini haiwezi kusaidia kitu kusema kweli. Uhakika ni hiyo. Thumma qal, kisha katika aya hii ikasema Allah subhanahu wa ta'ala, hal min shurakaikum man yaf'al min dhalikum min shay. Haya mambo manne haya aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala, anatuambia hal min shurakaikum, je, wamo katika hawa mnawashirikisha nyinyi man yaf'alu min dhalik, wanaweza kufanya miongoni mwa hayo tuliyataja mambo manne hayo, min shay, katika kitu chochote wanaweza kufanya. Maana wewe unamshirikisha Mwenyezi Mungu na mambo mengi kama tutakavyotaja hapa. Mnamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kuabudu mashaitani, kuabudu makaburi, kwa kufanya hesabu ya ramli, mambo mengi tu, mambo ya shirki. Je, hao mnaowategemea wanaweza kufanya kitu miongoni mwa mambo manne hayo? Jawabu itakuja
Jambo haliwezekani.
Hal hii harf istifham inaitwa, wataalamu wa nahwu wanaita harf istifham, harfu ya kuulizia ukafahamu kitu. Hal, je, au sio? Maana yake je si ya kuulizia kitu, sio? Je, mafanya au sio? Wa min shurakaihim khabar muqaddam. Hii shurakaihim ni khabari, kuna mubtada na khabar, na kawaida mubtada inakuwa mbele Na khabar inakuwa nyuma, lakini pia inawezekana ile khabar ikawa mbele na mubtada ikawa nyuma. Bas kwa hivyo min shurakaikum hii ni khabar muqaddam. Wa min litab'id, min hii inaitwa min litab'id, maana yake kutaka kutoa kitu kwenye kitu. Maana yake kama tuseme jitu min albayt, natoka kutoka nyumbani. Ile min albayt tab'id, kutokana, unatoka mle, unatoka kwenye nyumba, unatoka nje, unakwenda pahala popote. Hii min hii wataalamu wa nahwu wanaita litab'id. Man yaf'al, sasa itakuja ile man yaf'al mubtada muakhar, man yaf'al itakuwa mubtada muakhar, ile khabar muqaddam na hii mubtada muakhar. Wa min dhalikum muta'alliqun bimahdhufin hal min shay, لأنه كان الأصل صلة, ilikuwa asli yake hasa ni sila. Wa min hiya pili harf zaid, inaitwa inakuwa harf wa shay'un min shay'in, hiya mwisho min shay'in, hi shay'in majrurun bimin lafdhan maf'ulun bihi, itakuwa hii ni maf'ul. Maf'ul li ipi? Liyaf'al. لأن الإنكار في خبر الاستفهام المتضمن معنى النفي. Ikija khabar kwa njia ya istifham ni nafi, ni kukanusha kitu kabisa. Wa subhanahu inakuwa muqaddar kwamba maf'ul, yani wanasema bismi jalala maf'ul li fi'l mahdhuf, wa ta'ala fi'l madi wa amma muta'allaqani بتعالى وما مصدرية أو موصولية. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ Hii yote aya hii حصر الله سبحانه وتعالى الأطوار في هذه الأربعة فقط حتى يكون يطرح هذا السؤال ويقع به عذر كل من أشرك بالله شيئا. Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo manne haya nimetaja Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Mambo manne haya Allah subhanahu wa ta'ala kaiwekea hasr, maanake ni kitu hasr, ni kitu ambacho haiwezi kuingia kitu kingine. Hakuna hoja, hakuna mtaalamu yeyote anaweza kuingia humo akaleta akawa na dalili. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ili mambo manne haya kaiwekea kinga kikubwa sana, maana kaikinga Hawezi mtu kutia kitu chochote hapa, mtaalamu yeyote hawezi akapenya. Ndiyo maana ya hasr. Wayaqta bihi udhru kullu man ashraka billahi shay'a, hana udhuru yoyote. Kila mtu anayemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana dalili wala hana hoja aina yoyote vile. Hakuna njia ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa ukiwa utasema Mwenyezi Mungu anaweza kugeuka akawa akashuka kwa binadamu akafanya hivi, yote hii ni shirki. Mwenyezi Mungu haiwezekana ageuke hao binadamu au kwa watu, hainaingia akilini swala, yote ni shirki. Hakuna njia yoyote katika mambo haya Allah Subhanahu wa Ta'ala kaidhibiti. Kaifa ma kana hadha shirki, shirki aina yoyote itakavyokuwa, hakuna njia ya kupenya, hakuna njia ya kupenya kabisa kabisa. Fa antum ashraktum billah wa ja'altum lahu shuraka, nyinyi mnakwenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu halafu mkamfanya Mwenyezi Mungu ana shirika. Allahu akbar. Wa abadtum almalaika, wako wengine wakaabudu malaika, waljin, na wako wengine wanaabudu majini, walashiyar, na watu wengine wanaabudu miti, wala miti mizimu, miti mikubwa mikubwa hiyo, na kwenda kule leta mambo ambayo hata akili hawatumii. Wanakwenda kutoa vyakula sijui nini kwa majini na mambo ya vitambaa na vitu, hata wanakwenda kuomba mtoto au kuomba kitu au wasadia katika makesi au mwingineo, yote shirki. Watamathil, wanaabudu masanamu allati tasnaunaha, ambayo mnaifanya kwa mkono wenu. Wanachonga masanamu kwa sura ya mtu, ati huyu mtu ni mwema, mtu saleh, wanasoma tarehe yake, wanamchonga, wanaabudu. Waabadtum alhayawanat, mpaka wengine wanaabudu mpaka wanyama. Allahu akbar, kama wanavyoabudu Wahindi ng'ombe. Ng'ombe usiseme kitu mbele ya Allahu akbar. Waabadtum ash-shams, mkaabudu jua wakati Nabii Ibrahim kaumu zake, walqamar mwezi, wanujum na manyota, walkawakib na kawakib nyingine, nyota zingine, masayari nyingine yenye kuna kawakib nyingine imetukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi wao wanajua kama al-aqrab, al-murikh, al-mizan, al-mushtari, nyota hizi anafahamu. Na si haya tu, kullu man badat lahu quwwa, kila kitu wakikiona kina nguvu tayari anakimbilia kumwabudu. Allahu akbar. Basi yule dhaifu anamwabudu yule mtu ambaye aliyekuwa na nguvu. Wajalahu lillahi sharikan, akhlafa, akamshirikisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yule mwenye nguvu tayari, yule mdogo anamwabudu nani?
mwenye nguvu, akamfanyia akamshirikisha na Mwenyezi Mungu. Astaghfirullah. Wama akthar shuraka ikhtilaf anwa' shirk. Hawa ushirikina ni wengi mno, na hawa wanaishirikishwa ni wengi vile vile. Subhanallah, kila mahala panajaa. Wa hata shirki al-khafi, na kuna vile vile shirki ya khafi. Shirki khafi maanake shirki imejificha ndani, kuna shirki lakini imejificha. Kan ya'taqid ahad an-naf' wad-dar fi abwab alladhina matu, kama anaatakidi mtu kheri na shari vile vile inawezekana kutokana na mtu ambaye ashakufa. Mtu ashakufa, watu kama tuseme mfano huyu anajulikana kama ni Sheikh alim mkubwa au sharifu au kafa, unakwenda kujenga kule kwenye kabri yake kubba, halafu unakwenda kuomba. Shirki hiyo nafahamika, wanajenga pale, halafu wanakwenda kuomba pale ili amuombe yule maiti yule, amuondolee madhara au amletee masara. Hafanyi hivyo, hii shirki. Au sheikh kafa au wali au mtu anajulikana kama huyu ni wali, mashallah, ni mtu salih, kafa, wanamjengea tena, wanajenga kabri mzuri pale na marmaro wanatia na nini na kila kitu, kila siku watu wanakwenda. Au rajulun salih, mtu yeyote mwema, kumuona mwema basi akienda kazika, wao tayari wanakwenda kumwandama. Wa hadhi aidan fihi ni mambo makubwa haya, mtu asije yazarau mambo kama haya, ambaye hii ni shirki ambayo lakini nini khafi, anaweza kuwa mtu anaona kama jambo la kawaida hivi, lakini ni shirki khafi. وليس هذا الاختلاف باعتبار المجموعات فقط وإنما هو باعتبار الأفراد. Kuna mambo ambayo wakati mwingine sio kwa watu wote wanaungana katika kufanya jambo, bali kuna nyingine kila moja peke yake peke yake. Kuna shiriki nyingine anaifanya mtu peke yake bila kuungana na watu wengine. Kuna shiriki nyingine wanaungana, sio nafahamika katika ile kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wanaungana watu wengi, wanajua kama huu mti huu mzimu kule, wanaungana watu wote, kila mmoja ana shida yake, anakwenda pale. Bali kuna mahala nakwenda, kuna mbuyu mkubwa sana huko sehemu za tukaenda pale, nikakuta bwana kuna mambo la ilaha illallah, vitambaa wengine wanafunga nyekundu, sijui nini, mambo chungu mzima pale, watu waondoke. Subhanallah, jamaa hawa watu wana akili kweli? Na halafu kuna isharati mwingine naweza ukapata isharati ikatokea sadfa kitu hivi, basi usiseme tena bala, si hadithi hiyo atakavyotoa. Unakwenda siku nyingine kuomba mtoto na nini, basi sadfa ile mtoto ikaja sadfa na yale mambo yanailani, kumbe ni kitu tofauti mbali mbali. Sasa tayari anazidi yeye kupotea na anapotosha watu, waona kafanikiwa. Ni hatari haya masaili haya.
Basi hii yote inma huwa shirkun wa kufrun billah, hii ni shirk na ukafiri hasa. Wallahu ta'ala yuhaji almushrikin biqawlihi hal yastati' wahidun min ma'budikum. Allah subhanahu wa ta'ala hojiana na hawa washirikina hawa kumshirikisha Mwenyezi Mungu, maana katika aya hii inma huwa shirk bal yastati' wahidun min ma'budatikum an yaf'ala shay'an min hadhihi al-atwar. Allah subhanahu wa ta'ala anawapa maanake anawaambia Allah subhanahu wa ta'ala anaambia waja wake, je, mnayo hii kushiriki kwenu kufanya mambo ya shirki hii, hao mnaoshirikisha wanaweza kufanya kitu kidogo tu katika mambo manne haya. Yakhluq, kuumba, au yarzuq, au kutoa riziki, au mita, au kuua, au yahyi, au kuhiyisha. Waqad qala fi ayatin ukhra, akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya zingine katika sura Fatir aya 40, aruni madha khalaq, aruni madha khalaqu min al-ard, hebu nionyesheni kitu walichokiumba katika ardhi, hao mnaotegemea nyie kwa shirikisha, hebu nionyesheni kitu gani walichoumba katika ardhi. Nini? Kitu kimoja tu. Kuna kitu waliumba majini hapa au malaika au jua au mwezi au mizimu hiyo? Jawabu itakuja nini? Am lahum shirkun fi samawati, au wameshiriki katika kuumba mbingu ardhi? Allah subhanahu wa ta'ala, wameshiriki hao mnaoshirikisha katika kuumba mbingu? Hapana. Basi wakiwa kuna kitu walichokiumba katika ardhi hii, basi waeke wazi kama hii kazi hii wamefanya wao mnaoshirikisha. Waman ajaza an khalqi shay'in min al-ard, basi ikiwa watashindwa kuumba kitu katika ardhi, fahuwa an sharakati fi samawati ajaz, basi kushiriki katika kuumba mbingu ni kubwa zaidi, haiwezekani. Ikiwa mnashindwa kutoa hoja katika hii ardhi waliumba nini, basi katika mbingu watakuwa zaidi, watakuwa hawana hoja. Hapa tilka asalib mutaaddida mutanawwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala njia mbalimbali arada Allah Ta'ala yubtila Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuibatilisha hizi akida mbovu hizi za kufanya ibada pasipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zote hizi ayati nyingi na njia nyingi na hoja nyingi, Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuzivunja hizi uchafu huyu mlionayo, muwe katika msimamo ya akida mzuri. Ala anna tilka alayat nafsiha makhluqa tarju jalb an-naf' wa naf' ad-durr. Kwanza hii kitu kilichoumba chote, hivi vitu vilivyoumba, unafahamu vitu vyote vilivyoumba hivi makhluqa, hivi vimeumbwa, tarju jalba an-naf' wa vinataka manfaa, haiwezi kutoa manfaa, vinataka manfaa. Kama jini anatafuta manfaa, malaika anatafuta manfaa, binadamu unafahamu manfaa. Hata mti unakwenda kuabudu wewe inataka manfaa vile vile, ama inataka vitu, inataka chakula, inataka maji, inataka nini, haiwezi kujitegemea. Wewe unakwenda kumshirikisha na Allah subhanahu wa ta'ala, ya akili kwa na vile vile inataka manfaa na inataka kuondolewa madhara. Kila kitu kilichokuwa na madhara na naye basi ina haja ya kuondolewa, hawezi hata kujiondoa yeye mwenyewe. Ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrabu wa yarju rahmatahu wa yakhafu adhabahu. Wote hao wanataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wanaogopa adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii kasema, Allah hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum shay'an, je, katika washirika wenu wanaweza kufanya kitu kidogo katika hicho? Inawezekana? Hakusema min dhalikum shay, kitu kizima, unafahamu? Min shay, katika kitu, katika kile kitu, si kitu chote wanaweza kufanya. Hapana, jawabu hakuna.
Shay'un min shay.
Naam. Na kuingia hii min litakid umum an-nafi wal-istighraq, ingia min, basi hapa inaingia ukanushaji moja kwa moja, hakuna mwenye uwezo. Maana ay shay'in min al-khalq wal-rizq wal-imata wal-ihya, yote katika mambo manne hiyo, hata kitu kidogo tu katika miongoni mambo manne hayo hawezi, au mnaoshirikisha hawezi kufanya kitu. وهكذا ألقى الله سبحانه وتعالى هذا السؤال، وهو سؤال تبكيت وتعجيز. Hii suala hii ni suala ya kumkomesha mtu na kuwa anaonyesha dhahir kama ni muujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayakunu aljawab mutaadhir, hawezi kutoa jawabu, jawabu yake hakuna. Maana hakuna jawabu ya kutoa hoja, jawabu ni kwa hakuna, haiwezekani.
Idh almurad alhaqiqi bisual huwa alinkar wannafi, hasa hii alipokuja kuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, hal min shurakaikum, hii suala hii maana yake huwa alinkar, ni kukanusha kitu kabisa, haiwezekani, wanafi. Wakana jawabu Allah subhanahu wa ta'ala, jawabu inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kitu hakiwezekani kutokana na viumbe vyake au mnaoshirikisha. Jawabu itakuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, itakuja jawabu gani? Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Katakasika Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya mambo ambayo yanayomshirikisha, ndiyo jawabu Allah subhanahu wa ta'ala. Jawabu ya nini? Hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay? Jawabu huu itakuja nini? Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Katakasika Allah subhanahu wa ta'ala na haya mnayo. Yani Allah subhanahu wa ta'ala kaitakasha nafsi yake Allah kutokana na sifa za upungufu. Katakasika Allah subhanahu wa ta'ala, hana sifa ya upungufu. Na Allah subhanahu wa ta'ala sifa zake hazibadiliki. Sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala hazibadiliki kabisa, duniani wala akhera. Huwezi ukasema Mwenyezi Mungu hapa duniani humuoni kwa jicho, lakini ukienda akhera utamuona kwa jicho. Haingia tayari ushabadili sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huku duniani haonekani kwa jicho, lakini akhera ataonekana kwa jicho. Sawa sawa na kusema Mwenyezi Mungu hana uwezo duniani, lakini akhera atakuwa na uwezo. Allah subhanahu wa ta'ala sifa zake hazibadiliki, Sheikh. Sifatu Allah la tataghayyar wala tatabaddal. Haiwezekani an yakuna dhaifan yahtaju ila man yu'inu. Haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo mengine ni dhaifu, anataka msaada. Ni muhali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hana haja na msaada na kitu chochote vile. Au jahilan yahtaju ila an yuallima, au kitu hakijui anataka mtafuta mwalimu amsomeshe. Hapana, muhali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au akhras, kama tuseme mfano akhras ni mtu hajui, anataka mtu ayurshida, anataka mtu yurshida, au anataka mtu kumuongoza. Hapana, ana hadhalika au mfano ya mambo mengi. Taala Allah an kulli dhalika, Allah subhanahu wa ta'ala katukuka na mambo yote haya uluwan kabira. Fama balukum idhan tushrikuna bihi ghaira, kwa nini mkamshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu kingine? Fahal salakum Allah an tu'inu, alikuombeni Mwenyezi Mungu mumsaidie?
Au qala lakum la astati'u an uhyikum, ayuko mahala kasema Allah subhanahu wa ta'ala, mimi siwezi kukufufueni tena. Kuna kitabu kinazungumza haya au kuna mitume ilizungumza haya au kuna habari yoyote, burhani yoyote, hoja yoyote? Hapana. وهذا من طلق الذين يدعون مع الله إلها آخر وهم يعتقدون أن الله لا يستطيع وحده أن ينجز هذا الشيء. Hawa bwana watu wanayolingania pamoja na Mwenyezi Mungu kitu chochote, fahum ya'taqiduna wana'taqid, hasa kuna mambo mengine kama kufufuliwa, na Allah la yastati', hana uwezo Mwenyezi Mungu kwa Allahu akbar, astaghfirullah. Kalla falaysa Allah ta'ala bihaja ila i'anati, Mwenyezi Mungu hana haja na kuomba msaada, hana haja Mwenyezi Mungu kuomba msaada moja kwa moja. Wa inma yutlab an tu'ina nafsik, wewe mwenyewe inatakiwa ujisaidie nafsi yako, ujisaidie nafsi yako kwa kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usaidie nafsi yako maana yake kwa kutaka kitu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ikiwa dhaifu ya mahala, muomba Allah subhanahu wa ta'ala atakupa. Ikiwa udhaifu wa kitu, ikiwa mgonjwa, ikiwa maskini, ikiwa nikimbilia kwa Allah kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wabitahsina alaqatika, na ifanye mahusiano mazuri kabisa, ujitahidi ufanye mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataaruf bihi, na kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ni qadir, ni mweza, wala hana mshirika. Na umjua Allah Subhanahu wa Ta'ala fi shiddati warrakhai, katika shida na katika raha, umjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ati amra, itii amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajtanib nawahi, na ujipushe na makatazo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila hivi huwezi kujikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watahalli ilayhi bidua, na kumwomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala fi hali raha, katika wakati wa raha, tajidu bijanibik, utamkuta Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wewe. Idha asabaka balaa, ukifikwa na maafa balaa yoyote, taqul ya rabbi, useme Mola yangu, basi anakutikia naam, mja wangu. Usemaje wakati ambao ukimkumbuka katika raha? Watu wengi katika raha wanamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakiwa katika raha wanataka kuleta fujo, kila kitu, kila kitu fujo tu, na fahari na ushindani na nini. Na ukiwa katika shida basi tayari
Umeshadhura.
unakata tamaa. Hiyo hatari sana. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala usalama. Naam. Na ukimsahau wakati wa raha, basi ile kusahau kwako naye anakurudishia, si unamsahau, anakurudishia. Ikiwa unamkumbuka anakuokoa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika maelekezo ya aya hii, walau kunta turid maarifati, kutaka kunijua, wa maiyati, na mimi kwamba niko pamoja na wewe, lakunta atatani bil ams, ulitii kuanzia jana, maanake wakati wa raha. Sasa wakati wa shida ndio unanijua, wakati wa raha msahau. Hatari. Subhanallah. Hapa ndio jawabu inafahamika. Jawabu ya nini? Allahu alladhi khalaqakum thumma yurziqukum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum
ثم رزقكم ثم يميتكم هل من شركائكم.
min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Inafahamika? Naam. Wasemaje? Kuna swala?
Swala iko kidogo
Naam, tafadhali.
katika somo la shirki.
Ha?
Katika shirki
Naam.
tumesoma kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba khalaqa al-insana allamahu bayan, alafu akatuambia kwamba ametuumbia nyota, mwezi na jua, litaalama adada sinin. Sasa kuvifanyia kazi hivi vitu ni lazima tusome. Tunakosa sisi tukifanyia uchunguzi juu ya hivi vitu.
Kufanya uchunguzi si shirki. Ilmu ile ni ilmu, kufanya uchunguzi. Qul siru fil ardh.
Sasa langu nakuja hapo,
Naam.
kuna baadhi ya nyota hii tunaoishi sisi ambayo ni ardhi, kuna na nyota nyingine, na kila nyota ina tabia yake, ina na miendo yake. Sasa baadhi ya watu wenye elimu zaidi wanazitumia hizi nyota kwa ajili ya safari zao kama alivyosema Mwenyezi Mungu, lakini pia wanazitumia kwa ajili ya kazi zao nyingine. Je, hii ni shirki? Kwa mfano anasema sasa hivi anatawala kama sasa hivi anatawala Shamsi, sasa hivi anatawala Mirihi. Hizi ni kosa ili kutumia.
Hizi zote ni shirki hizi.
Sasa hii alama bayani imefanya kazi gani?
Albayani kitu kingine, ufahamu matla ya jua na mzunguko wa jua na mzunguko wa dunia na kujaa bahari na kupungua maji na nini. Hii ni kitu kingine. Hii ni ilmu ya kujua, ndio albayani hiyo, unafahamu. Lakini kushirikisha kwamba sasa hivi hii ndio inatawala, halafu nende nikaombe kwa utawala wa jua sasa hivi time hii nyota fulani inatawala, na nyota hii ni ina madaraka ya kitu fulani, kwa hivyo unakwenda kumuomba wewe. Hii ni shirki, aini shirki hiyo. Hakuteremsha Allah subhanahu wa ta'ala aya hata moja kuhusu ya mambo haya. Lakini mambo ya kusoma la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun, hizi ni uluma ambazo wewe inatakiwa uzijue, uzifahamu,
Ujue. Lakini kuzijua kwake tunaweza
lakini sio kuzifahamu, sio tena umshirikishe Mwenyezi Mungu kwa sababu una ndio siku zote sisi tunazungumza elimu hizi bwana, ukitaka kuingia lazima na dini uwe nayo. Watoto wetu sisi tunakosea sana, hatuwaalimishi watoto wetu, hatuwasomeshi Qur'ani, hatuwasomeshi dini. Mtu akizaliwa tu anakwenda, matokeo yake yanakuwa kama hayo. Matokeo yake atakujia na hoja nyingine na hakusikilizi kabisa. Tayari ushapotoka.
Ushampoteza kabisa mtoto wako, ushamkosa. Na utakuwa na masuhulia siku ya Kiyama, utaulizwa. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote wachungaji na kila mmoja ataulizwa kitu alichokichunga. Usione sasa hivi tunapoko na usalama na nini, Allah akakupa uhuru na nini, lakini yote atakuuliza. Ukiwa na mali atakuuliza, ukiwa na ilmu atakuuliza, umefanya nini hii ilmu? Kufarikisha watu au kwa kujenga umoja? Yote utaulizwa.
Sasa kujua hii idadi ya siku na miaka na utendaji kazi wake, lazima upite njia ambazo pengine Mwenyezi Mungu tutamkosea.
Hata
Tutamkosea Mwenyezi Mungu katika kupita hizo njia za kujua hizi siku. Kwa mfano na kuvitumia kama nyota, kuzitumia hizi nyota kwa ajili ya safari zetu.
Ndio.
Hiyo si haki yetu?
Ndio, kwani nyota wafikiri nyota zile ni alama kaziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia baharini na bara. Unasafiria, si mshirikishe Allah kwa ajili ya nyota. Ukasema hii nyota bwana, mimi inanielekeza kwenda hii upande wa Yemen, nyota hii upande wa huko mashariki, nyota hii upande wa magharibi. Maanake huenda wakati mwingine unakwenda, inaweza kuwa kuna mahala pana kiza au pana jua, lakini ile jua mchana kabisa, lakini hujui wapi unakotoka wala uendako. Na wakati wa kiza siku nyingine, hata ikiwa wewe ni mwenyeji mahala, lakini hujui chochote. Sasa zile nyota zile za usiku zile ndio na wataalamu ndio wanajua hapa mashariki, hapa maghrib, hapa ni sehemu fulani, hapa ni sehemu fulani. Hiyo haina neno, hiyo ndio inavyotakiwa, hii matlubu hizi ufahamu ilmu hizi, lakini si mshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ushafahamu au bado? Lakini ilmu haikatazwi, ilmu haikatazwi kujua habari za falak haikatazwi.
Hapo hapo kwenye hisabati za ramli hizi zimeingia katika shirki na
Haram, haram. Hizi ramli zote ni haram. Wanataka ilmu al-ghaib, ilmu al-ghaib kaidhibiti yeye mwenyewe, ile unabakhtisha bakhtisha tu ile, lakini hakuna anayejua ilmu al-ghaib isipokuwa Allah peke yake. Labda Allah subhanahu wa ta'ala kamkhtari katika waja wake akampa ilmu al-ghaib kwa muda maalum, kwa wakati maalum, kwa wakati maalum, kama Abd Salih na Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa ana ilmu al-ghaib, lakini Abd Salih yule Allah subhanahu wa ta'ala kampa ilmu al-ghaib. Sio ilmu al-ghaib kubwa, ni kidogo tu kiasi. Basi kwa hivyo yale mambo ya kupiga ramli sijui nini yale nani yale yote yale ni haifai kabisa.
Naomba kuna shekhe mmoja mkubwa sana Al-Ghazali alikuwa anafanya kitu hicho.
Hatujui shekhe hiyo ni kweli au si kweli, kwa sababu maulama wengi wamezuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wanamzulia. Kuna hadithi chungu mzima dhaifu ambayo kuna hadithi maudhua kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam wanamzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa shekhe. Na siku nyingine inawezekana huyu shekhe kunafahamu kafanya mambo, siku nyingine aidha inawezekana binadamu yule si mtume.
Kwa nia nzuri.
Siku nyingine anaweza akakosea watu wakaendeleza na mambo kama haya. Alhasili mambo kama haya hayafai.
Hayafai kabisa. Ufike mahala alipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kakuamrisha, usivuke hadi, usivuke mipaka aliyokuwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tunahitajia nini? Tunataka nini? Hii mambo ya kutaka kujua mambo ya anga hiyo ndio inavyotakiwa. Ufahamu, uelewe.
Wanasayansi wanatumia hizo nyota. Sasa inaonekana kama ni washirikina, lakini wanatumia.
Hapana bwana, hii ilmu chochote hii ilmu bana, wakati mwingine ikiwa hukuzama katika ilmu haramu, unaweza haramu ikawa ni halali kwako na halali ikawa ni haramu. Hii ndiyo tatizo ya kuwa ilmu ndogo, na ilmu ndogo inakuingiza kwenye mashakili makubwa sana. Alhasil, mtu asiache kusoma. Hao maulama wote usifikiri kama wametosheka na ilmu yao ya udogoni. Hapana, wanasoma mpaka kufa kwao. Na kuna hadithi kithibiti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatlubu alilma min almahdi ila al-lahdi. Yatlubu alilm min almahdi ila al-lahdi, itafuta ilmu kuanzia uchangani mpaka kufa kwako. Na ndiyo sababu sisi tunapotoka ni kwa sababu ile ilmu tuliyokuwa nayo hatutaki kuendeleza. Ndiyo matatizo haya, utakuta madhahib ikhtilaf wanagombana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu hataki kuendeleza ile ilmu. Yashajua mimi ni Shafi'i, bas hataki kujua mambo ya ibadhi, ataganda pale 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 ilipo, na ikhtilafu inakuja, wewe utamkhasimu ndugu yako, unafahamu, kumbe ndiyo maalimu wako na kumbe ndiyo misingi madhubuti anayo, lakini wewe umetosheka na ile, hautaki kujua huko, ni kosa. Sijui umenifahamu. Halafu takaa huku chochoroni huku, khawarij hawa, khawarij haifai kusali nyuma yao, hey. Ndio maneno kama haya siku zote haishi, ni kwa sababu umetoshoka na ilmu ulionayo. Sasa ile ilmu ulionayo hutaki kuendeleza na hutaki kuichuja, unafahamu, hii yatakupeleka pahali pabaya. Sijui umenifahamu, yatupeleka pahali pabaya. Hawa watu wenye elimu husikii kabisa kuponda madhahabi za Kiislamu, isipokuwa wakichokozwa. Wakichokozwa watajitetea. Lakini watu wengine waliokuwa na ilmu ya lani ya ile
Kushuru maganda,
basi anakuwa ana matatizo kweli, analeta ikhtilaf kati ya Waislamu. Yeye anafikiri anatengeneza, kumbe anabomoa. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، انك انت العزيز وانت الحكم وانت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم يا الله يا الله يا الله قوي وحدتنا ومحبة بيننا، وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين، دمر اعداءك اعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.